Kitu nauliza ni kwamba CBC imeshaanza kufunzwa, kuna wanafunzi ambao tayari wanaendelea na hii curriculum na hata wale wa grade 3 wanafaa kufanyiwa ile evaluation, kumaanisha huu mfumo umeshaanza, na tumeona mawaziri wa elimu mara kwa mara, wakati ilikuwa ni Matiang'i, Amina na sasa hivi Magoha, wanasema huu mfumo utaendelea liwe liwalo, lakini wewe unasema walimu mnaona bado, kwa sababu tayari umeshaanza. What is the way forward? Tutasonga aje kutoka hapa mahali tuliko ambapo KNUT inasema kwamba kuna shida, ilhali wizara inasema mfumo utaendelea liwe liwalo, na kuna wanafunzi wako darasani?
Katika ile inaitwa scientific research na processes, hata dawa, ukitaka kufumbua dawa ya kumaliza malaria, huwezi kuamka na kusema sasa tumetengeneza dawa ya malaria. Ni lazima kuwe na trials, kuwe na piloting, kuwe na testing na matokeo. Matokeo ikishaonyesha kwamba kweli inatibu na kuwe na report mzuri kwamba efficiency ya hii dawa kutibu malaria ni 98% na iwe proved na scientist, ndio hiyo dawa una release kwa market. Mambo ya elimu inafanyika tena scientifically, haiwezi kulazimishwa. Curriculum yoyote inajiqualify kulingana na piloting na trial. Kwa hivyo sio kitu ya waziri kusema lazima ama serikali kusema lazima. Kuna ile inaitwa piloting, kuna piloting phase. Wacha nizungumzie hiyo pilot phase ya curriculum. Mwisho ya hiyo piloting lazima kuwe na pilot report. Kwa hii hakuja kuwa na summative evaluation report, ndio sasa tuone hii curriculum imeji qualify na tumepata kwamba walimu wako tayari, infrastructure iko kwa mashule, wazazi wameelewa. Ile findings tumeona saa hii ni kwamba walimu hawako tayari, hawawezi kuinterpret CBC na kufundisha effectively. Wale walitrain walimu hata wenyewe hawaelewi CBC ni nini. Kwa hivyo kama una train na huelewi, na yule mnamfundisha ataelewa namna gani? Wale field officers wanafaa kufanya inspection na kuhakikisha kwamba kuna mafunzo katika darasa na inaendelea vizuri. Hata hao wenyewe hawaelewi. Huo ndio ukweli. Kwa hivyo tukizungumzia hata kwa darasa, effective delivery ya CBC haupo kulingana na research studies ile tumepata. Kwa hivyo hii CBC inakuwa rolled out iko wapi? Haupo.
Okay.
Ndio tunasema ukweli, hatutaki kudanganyana na kudanganya serikali. Aibu kubwa ni kudanganya serikali. Tukitaka kuendeleza mambo yoyote ya nchi lazima tuwe na ukweli, na ndivyo sisi tukisema inasemekana tunapinga serikali. Hatupingi mtu. Hii ningependa kuambia Wakenya, sisi ni walimu na mwalimu ni mtu wa ukweli. Hakuna siku tutanyamaza tusiseme ukweli wakati unatakikana. Kuna mambo mengi kulingana na hii rollout na pengine kulingana na hii research kuna business interest. Wale wako tayari kwa hii CBC rollout ni publishers peke yake, sababu wamepublish vitabu na ni biashara, na ndio hao unaona wanazungumza huko, wanafanya lobbying different groups. Tungetaka hii kazi ifanyike professionally. Wakati Amina alipostpone rollout, ilikuwa imeonekana kwamba mambo mengi hayapo, hatujakuwa tayari. Kwa hivyo sisi hii si kitu ya kulazimisha. Na wale walimu wanafundisha kwa darasa bado wanafundisha ile outcome based curriculum framework. That is, hivyo ndivyo wanafanya. Hayo yalifanyika South Africa bila walimu kutayarishwa. Walijaribu miezi 6 wakagoma na wakasema hatufundishi hii njia sababu hatuko tayari, tunaendelea na ile traditional method ya kufundisha. Huko Kibera ako na time saa ngapi ya kuangalia kazi ya mtoto? Anashughulikia Mambo ya chakula na hayo mengine mengi. Kwa hivyo huu mfumo vile umeletwa na Kenya imekuwa na mfumo mzuri sana. Unajua shida hapa ni kwamba kama tunatoka kwa mfumo ile imekuwa na nguvu na tunaenda mfumo ile iko dhaifu, ndio itakuwa na shida.
Kwa hivyo
Sababu quality education ya Kenya hata ukiona katika Afrika imekuwa hali ya juu kabisa. So kwa hivyo tumekuwa kama Kenya na mfumo mzuri, na wanafunzi wetu hata kwa Ivy League universities ndio wana score first class and they're doing very well, very competitive. Kwa hivyo tukitoka kwa hii lazima tusonge sawasawa kwa mfumo mwingine, ile lazima iko juu zaidi. Kwa hivyo vile tunaona hii Kenya haijakuwa tayari kwa mambo mengi, na ndio tunasema hayo. Na kama kuna ukweli kwamba kuna nia, wizara wakati tulitoa maoni, washikadau wengine wametoa maoni, na University Academic Staff Union wamejitokezea vizuri, na wale university dons wengi sasa wametokezea vizuri, na hata maoni yao ni ya nguvu zaidi kuliko yetu, na maoni yao tunaelewana kabisa na washikadau wengine wengi katika Kenya, including Kenya Human Rights Commission ambao wamefanya research. Kwa hivyo sisi tunao ukweli.
Okay.
Ile lazima kufanyike ni kuwe na mazungumzo, lazima kuwe na mazungumzo, hakuna shida ya wizara na serikali, turudi tuketi, tukuwe na mazungumzo, tuangalie.
Kwanza turudi pale nyuma, ianzie hapo. Uliza tuko na